Na papa wa Mungu. Customer akikuja, msibembeleze mtu. Ng'oa kitu kwa customer mwingine, wekea mtu akupe pesa. Hatuwezi hatuika kwa wapembeleza.
Tufanye hivyo ili customer akikuja tunamfurahisha.
Ehe. Check ya huyo jamaa mwenye alileta jana huyo. Alafu kama hakuna unajua kwa hiyo nyuko kona pale utang'oa, alafu mwekee kwa sababu alisema anakuja saa hii.
Sawa.
Sawa.
Alafu tutamuitisha pesa ngapi?
Ah, hiyo tulimwambia ni 700. Lakini sema tumetoka mbali hasa tuongeza 200 ya transport.
700. Sawa sawa.
200 ya transport.
Ya jana huyo Josephat vile alileta hiyo nini? Microphone. Unajua nilimkula ngapi?
Ngapi?
600.
Kwa serious.
Niling'oa tu kwa hiyo ya Chafred.
Eh. Na hata hiyo kitu ilikuwa na shida.
Nikamuongezea hapo.
Lakini ya watu kweli.
Nilijua huyo mtu ni ng'ombe.
Unagonga, unagonga. Hauwezi lala njaa. Unakuwa na customer. Nini?
Kamejambu kidogo lakini iko sawa.
Wacha mchezo bana.
Iko sawa, mimi mwenyewe ndio director bwana. Tulia. Huyu fundi inatakana mtu akikuja akiweka kakitu unamwekea bei yenye hata hawezi jua ni gani. Si mafundi kazi yetu ni kukulia hapo, utakaa utamea hapo.
Awai, mimi ndamea aje na ingine hata unapuliza tu na inafanya.
Hiyo kitu namwambia ni ya 700. Kumbe wewe mwenyewe umechukua hapa hata haifiki 20 bob.
Yako fundi.
Ah, mzuri sana nikusaidie namna gani?
Nilikuwa nimeleta hii redio yangu niangalie, sijui iko na shida gani. Ikiimba inaimba kwa mbali.
Sawa sana kwa
Inaimba kwa mbali like sauti haiko audible sana. Kimoja, kimoja.
Hey. Unaona vitu ya kisasa nayo. Electronics hizi. Hey, kunguni si mende hii. We.
Unajua imekaa sana juu ya kabati maybe.
Hey, hii inaharibu. Hii mende hizi zinaharibu sana hivi vitu. Acha tuone shida iko wapi.
Na inaweza rudi sawa.
Hai itarudi sawa. Sababu umeleta hapa hivi. Hapo mambo madogo hayo. Ai ai ai, hii sasa. Hey, mouthpiece inakufa hivi. Mouthpiece naona imekufa.
Mouthpiece ndio gani?
Hii sasa ya kuleta hiyo sauti yani iwe audible. Unaona? Mouthpiece naona imekufa hapa.
Ni shilingi ngapi?
Hey, mouthpiece hiyo pesa mingi. Kwa vile ni wewe kaso mara yako ya kwanza kuja hapa eh? Hii inakuanga 1200 lakini wewe kufanyia 1000. Kwa sababu pia natoka mbali. Transport iko ndani.
Ni sawa.
Hey, windscreen pia nikaa imekufa.
Windscreen ndio gani?
Hey, windscreen sasa ya kutoa hii sauti ndogo sasa. Hiyo naona pia imekufa. Ai ai. Hey.
Sasa ninakwambia Johnny akaleta simu.
Sasa windscreen ni 1550.
Kuleta simu kumbe walikuwa wameshikilia tu hiyo nini screen yake.
Hawezi nipunguzia hata kidogo.
Kuunda hivi kama.
Sasa afanye hivi utaleta 1350.
Sasa hapo sasa ni yetu bado arudi mfuko ama
Aki nipunguzie, nilipeleka mtoto saizi ndio akaniletea nayo.
Alikataa ati ananiwachia simu ananikasirikia.
Nimekupunguzia kwa sababu
Unanikasirikia aje?
sasa utawezaje kasirikia?
transport iko ndani, transport iko ndani.
Sisi fundi bwana tunapitia mambo mengi, utaniwachia itakaa.
Ya kuweka unajua vitu zinatoka mbali.
Unajua yenye utafanya
Nipunguzie hata 50 basi tena.
Ehe.
unang'oa kwa mkwa tu ya nini ya hiyo ile yake ya kitambo.
Sawa, fanya hivi. Utakuja kuchukua kesho. Kesho utakuja kuchukua itakuwa sawa.
Ehe, alafu
Sawa, nakwambia sawa, kesho saa 4 itakuwa sawa.
kaka kitu paka kashida.
Nataka nipime huyo mama.
Na weza aje deposit kidogo ndio.
Wacha nikuje tu nayo kesho nikichukuanga. Nitakuja kesho.
Sawa sawa sawa.
Kwani uko na corona?
Ni homa tu, homa tu.
Ah, wewe.
Nilinyeshewa jana.
Hapana, wewe kama uko na corona.
Wewe, habari zenu?
Ah, unasemaje?
Poa.
Na asimu ziko tunaunda kila kitu iko.
Mnatengeneza simu? Touch. Touch ya Siemens 1000.
Oh, hiyo ni 4300.
43 niliuliza huko nikaambiwa ni 1500.
Hadi 4300.
Acha nitatafuta pesa alafu nitakama.
Kuja tuongeze.
Niko na dawa saa hii.
Ah, dawa haiwezi.
Hauwezi fanya.
Hii haiwezi fanya.
Acha nitarudi basi.
Nunua Motorola.
Ah, hiyo achana.
Sawa.
Cheki.
Unamuitisha windscreen kweli hata watu ni waki.
Hata mimi nimeshangaa yani.
Kwani tutakaa hapa tukipembeleza makastoma.
Karibu nicheka windscreen.
Alafu resistor pia mwa kwa yeye nani? Ya Alfred mwa resistor tuweke hapo.
Na kwanza mimi nimesikia windscreen. Windscreen kwa
Wakazi wanaonanga moto kweli.
Hey, makastoma. Bana lazima tuwapumbaza hawa.
huyo akirudi usimweke, lazima watoto wapate school fees.
Lazima watoe, lazima watatoa.
Na hata hiyo pesa ulimuitisha kidogo.
Eh?
Nilitaka kuziki nono wewe mwenyewe sijui uliona ni mrembo ulata ukamtaka.
Sasa tutaongeza vitu sasa tutaongeza vitu akikuja kesho. Hey. Hey, ama customer.
Hiyo pesa ni kidogo sana tu.
Wataamuka, wataamuka hawa.
Huyu mama anakaa ako na pesa.
Watajua tunatafuta pesa. Hey.
Hapa kameshika vizuri.
Ng'ong'oi resistor, ng'ong'oi resistor bwana tumwekee.
Umeshang'oa?
Na nimeng'oa iko sawa.
Ama unaweza hii nimeng'oa, hebu shika wewe.
Cheki.
Yes.
Na unajua yule mama wa juzi nilimwambia ati software na hardware yake iligongana.
Sasa.
Ndio ati ufa ikakufa.
Hawa lazima tuwakute. Wanajua tunatafuta pesa bwana.
Akiwa.
Mimi
Umetoa ile nini?
Ah bwana.
Capacitor kwa ile ya Alfred. Karibu hiyo.
Nimefungua.
Nimemwambia windscreen lakini capacitor hapo.
Nilikuwa nimetoa tayari, kako tayari ndio hii.
Oh.
sawa, tupatie.
Hii bana sasa hii ni hiyo 1200.
Mwekee tu hivi, hata ungekuwa na hiyo namba ya huyo mama ungemwambia tu kuja, iko tayari.
Hiyo 1200 imeiva. 1200 imeiva hiyo bwana.
Lakini usiitishe pesa kama hizo bwana. Pesa kama hizo ni za utoto.
Sawa.
Huyu mama anakaa kwa na pesa, itishe kitu ya maana.
Hey, sasa watajua hawajui. Wanajua sisi kweli mafundi.
Na niliona ni kamrembo bwana, karibu nikwambie chukua namba.
Hey.
Unajua customer akikuja kama ni rika yetu tunapita na yeye, utakosaje kupita na yeye?
Eh? Wanatoa hapo hawa watu lazima pesa watatupea bwana.
Na si ati tumeoa.
Watatupea pesa hawa. Watajua kweli sisi tuko hapo kwa sababu ya pesa. Hatuko kuwabembeleza. Sasa kuna boys amekuja hapa anataka ati screen bwana. Lazima ya zamani. Ya amemea. Anataka ako na dao.
1000.
Unajua bei yenye umemwambia nimecheka tu. Kama hiyo simu ingekuwa yangu nasema tu aje kae kwa nyumba iniitishe chakula.
Ah, pesa watatoa hawa.
Mimi nimemwambia eti anunue Motorola.
Lakini leo nikaa tumevuna.
Leo tumevuna. Leo hata tunaweza funga kazi tu.
Leo tumevuna. Hiyo. Ai. Wacha hata
Oya fundi. Ah, mandevu, uko na popcorn.
nyoa nywele bwana, nywele ya kusumbua kufikirie.
Sasa ona niambie nywele na ndevu yako hii uko na si utachoma ndevu
Nyoa nywele, nyoa
Wewe
wewe.
nywele.
unaitisha hapa ni kwa mafundi, unaitisha popcorn.
Ah, nilikuwa nataka mafuta ya mboga.
Akili yako ni mzuri. Kwenda futia bangi huko.
Ah, peleka wapoa huko.
Vijana wanafuta
Ama mko na transformer?
Wacha ujinga.
Kesho.
Haya, cheki.
Hapa ujinga wewe.
Ah, vijana wa nywele na
Kisha ati mafuta mboga. Na ni mafundi wa hapa.
Lakini msilaumu huko. Huyu kijana, unaona huyu kijana?
unaona kama kuna kijana mwingine.
Huyu kijana nampatanga huko hivyo chini kwa vichaka anafanya mambo yake.
Hiyo ni bangi. Hiyo ni bangi kabisa.
Mwingine aliuliza hivyo juzi kumbe anataka kunipora bwana. Eh? Wangalia kumbe amenisanya simu. Eh?
Vijana kama hao bwana, watimue ama tuambie tutafute mkwaji hapa, unatandika mtu.
Ah.
Na by the way tunaweza kuwa na mkwaji.
Basi ndio.
Ni.
Kuwapiga tu ya shingo ndio wajue kweli.
Tunacharaza mtoto.
Hii ndio unafanya kumbe ametegea kitu ya kuiba.
Eh.
The next day.
Kunipigia na namba una?
Ndio sina namba, nilisahau kuchukua namba yako ya simu. Sasa hii vitu nimetumanisha, lakini bado haijafika. Sasa nilikuwa nafikiri kama unaweza niachie pesa kwa sababu kuna huyu jamaa anataka nimtumie pesa, anasema hii vitu ni expensive sana. Tutaka tuongeze pesa.
Lakini ulikuwa umeniambia by saa 4 nitakuwa nimekuwa.
Kwanza windscreen, windscreen, windscreen.
Windscreen ndio wametumanisha sasa, ndio iko njia sasa ndio anataka hiyo pesa.
Expensive bana, windscreen.
Hii ni expensive sasa.
Oh, sasa nikupea utumaanisha hapo nitakujia saa ngapi? By saa ngapi itakuwa imemalizwa?
Saa ngapi? Saa 4, saa 7:30.
Alafu angewacha namba, alafu ikikuja tuna
Si ndio ya namba Tutakupigia tu simu, haina shida.
chukua tu namba.
Sawa.
Sawa, lete pesa.
Ndio hii hapa.
Confirm kani yote. Ndio watu wa siku hizi bana, watu wa siku hizi ni wabaya.
Yeah. Sawa. 07.
Nitakosa kuamini kila mtu.
2 3 94
Sawa. Nani jina?
Rose.
Sawa, Rosi. Sawa, mna hii namba. Nikisahau mnikumbuke. Wewe, ametoa pesa.
Sasa huyo. Unajua tulikata kwa ingine hakuna kitu tulitumia.
Na nilijua hiyo hakuna kitu iko imekata tu, haya imeenda tu na
Huyu mama tumzungushe tu hivyo, tumzungushe tu hivyo mpaka hii kitu hata ataundiwa Disemba yenye inakuja.
Sasa huyo
next year.
Akikuja next year. Akikuja next umwambie sasa stima ilipotea wiki mzima.
Ama apite nje.
Akikuja
Ama tukipata customer tunauza hii, alafu tunamwambia ikiharibika kabisa.
Bas.
Kumbe unafikirianga.
Unajua napenda ya kitu gani sasa?
Mimi chenye nilitaka ngoja. Chenye mimi nilitaka ni namba, naona ni kazuri.
Pita na yeye. Boom.
Watatutambua. Watajua hapa kweli hii tuko hapa kutafuta pesa bwana. Hawa watu. They will know. Eh?
Hello guys, this is your girl Tabi, all the way from Deep State Comedy. Like our page on Facebook, follow us on Instagram, and lastly, don't forget to subscribe on our YouTube channel. Bye!